Kote pandisha bendera, soma pandisha bendera. Mimi ninachoamini wala tokata tamaa, naamini ipo siku moja kwafu tutaenjoy, ipo siku tutaenjoy, walai tutaenjoy, ipo siku tutaenjoy.
Kwa majina naitwa Pili Mahmud Mfaume, ni miongoni mwa wanachama wajumbe wa Wastaarabu Group, na lengo la grupu letu hili la Wastaarabu ni kwa sababu ya kuwaweka umoja, yani kuweka kwa ukaribu, na ndio maana tukasema Wastaarabu, umoja na upendo. Lakini lengo la kuunda hii Wastaarabu ni kwa sababu baada ya kumaliza uchaguzi wa mwaka 2000 tukasema nini tunaweza kufanya ili tusiwe separate. Lazima tuunde kikundi ambacho tutakuwa tunakutana kila wakati, na ndio leo unawaona hawa wastaarabu tumeweza kukutana. Tuliunda mwaka 2000 na sasa hivi tuna miaka mitatu, maana 2020 na sasa hivi tuna miaka mitatu ya wastaarabu. Maana yake kwamba si lengo kuwa peke yetu, tunahitaji wengi wengi waweze kujiunga na sisi, kukihamasisha chama, kwenda kukijenga chama, kuhakikisha chama kimechukua nafasi mbalimbali kuanzia serikali ya mtaa, udiwani, wabunge, hatimaye na urais. Lakini pia tuhamasishe watu watoke vyama tofauti waweze kujiunga na sisi. Wanawake wapo, wahamasishwe, wanaume wapo, wahamasishwe kuweza kutambua nini umuhimu wa kuwa na umoja. Na chama chetu tunashukuru kwamba hata tunapokuwa tunafanya hafla kama hii ya kusherehekea miaka mitatu ya wastaarabu, ni kwa sababu lengo kuhakikisha chama chetu kinarudi katika mstari. Na tuwaambie tu kwamba kesho kutwa tarehe 11 tutakuwa na mkutano Kinondoni. Nawaomba wastaarabu na wanawake na watu wote kwa sehemu zote waweze kuja kujiunga katika mkutano ule, kuweza kushiriki katika mkutano wa tarehe 11 Magomeni. Kwa hiyo niwakaribishe sana Magomeni hospitali, kuna mkutano wa hadhara, watu wote waweze kuja kuambatana na sisi chama cha wananchi CUF. Hatuchagui vyama vyovyote, watu wote walio na chama na wasio na chama waje kushiriki na sisi.
Ni kundi ambalo lina memba wangapi labda?
Lina mpaka sasa hivi limeshatimia kama memba 20.
Okay. Shukrani.